Kutoshirikishwa kwa sekta kunapelekea usimamizi kuwa dhaifu. Kwa hiyo tukasema kwamba kwa sasa mnapoingia mikataba, kwa mfano mnaingia mkataba unaohusu masuala ya afya, ule mkataba uingiwe na Wizara ya Afya. Hazina iwe kazi yake kutafuta fedha, ikishapata fedha sekta husika ndo inaingia mkataba. Hili lazima liwekwe sawa. Kuna tabia ya hazina kutaka kuingia mikataba yote. IT ni taaluma maalum. Wanaotakiwa kufanya interview wawe wenyewe watu wa IT, kwa sababu wanajua ni maeneo gani ambayo yana uhaba. Wao ndo watajua nani anaweza nani hawezi. Tunatakiwa tupate dividends kutoka kwenye mashirika ya serikali. Badala yake hakuna dividends, sisi tunatoa kuwapa wao ruzuku, mishahara pamoja na hata uendeshaji. Hatuwezi kuendelea namna hii. Serikali ambayo ina vipaumbele vingi vya kujenga, kutekeleza ilani ya uchaguzi, tumegeuka sasa tunasapoti mashirika ambayo hayana faida. Hili lazima lirekebishwe.